Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki inayoishia tarehe 22 Novemba 2024, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yaliongezeka kwa kiasi cha asilimia 56.08 kutoka shilingi bilioni 1.41 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2.2. Kiasi cha hisa kilichouzwa pia kilipanda kwa asilimia 68.76 kutoka hisa milioni 1.17 hadi hisa milioni 1.98. Jumla ya mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.65 kutoka shilingi trilioni 18.38 hadi shilingi trilioni 18.26. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 0.64 hadi shilingi trilioni 12.21 kutoka shilingi trilioni 12.29 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za TPCC, NICO na DSE. CRDB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi jumla ya shilingi bilioni 1.11 ambayo ni sawa na asilimia 50.37 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB iliyorekodi shilingi bilioni 1.02 ambayo ni sawa na asilimia 46.57 ya mauzo yote. Kwa upande wa bei, Afriprise ilipanda kwa shilingi 5 na CRDB iliongezeka kwa shilingi 30. Hisa za NMB nazo ziliongezeka kwa shilingi 100 huku hisa za Swiss zikiongezeka pia kwa shilingi 120. Hisa za TCCL ziliongezeka kwa shilingi 60 na zile za TOL nazo pia ziliongezeka kwa shilingi 20. Hisa za DSE na NICO zilishuka bei kwa shilingi 60 kwa kila moja na za TPCC zilishuka kwa shilingi 220. Jumla ya hisa 600,000 za NMB na hisa 500,000 za CRDB ziliuzwa kupitia akaunti ya biashara ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged block trade, huku wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala katika mauzo wakirekodi jumla ya shilingi bilioni 2.18. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki ijayo. Katika wiki kulikuwa na miamala takriban 118 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili shilingi bilioni 16.2. Mnada wa hati fungani za muda mfupi, yani treasury bills, uliofanywa tarehe 20 Novemba 2024 ulivutia zabuni 76 ambao zabuni 34 zilifaulu. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi bilioni 4.9. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki inayoishia Ijumaa ya tarehe 22 Novemba 2024. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo X, Facebook, Instagram, LinkedIn pamoja na YouTube. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.